Kwenye line sasa hivi namkaribisha mumewe Josephine, anajulikana kama Dominic Odhiambo. Dominic, habari ya asubuhi.
Nzuri sana baba,
Umeamkaje asubuhi ya leo?
Ninaamka vizuri.
Pengine umeshapata kunywa chai?
Ndio nilikuwa najiandaa, maana nilikuwa na mgonjwa, nilikuwa namwosha na mtayarisha, alafu ndio niende nikawapate kama chai naweza pata.
Angalau ndo mpatie chai anywe.
Yes.
Dominic, unaishi Shanzu eneo gani?
Mimi naishi Shanzu nilikuwa naishi Shanzu Majaoni, saa hii naishi Shanzu Simlat.
Na wakati ambapo mara kwanza ulikuwa unampeleka mkewe ama mkeo kwenye clinic, ilikuwa anaugua ugonjwa gani?
Yes. Bibi yangu alikuwa haugua ugonjwa yoyote, na wakati ambaye alikuwa kuna shule fulani alikuwa akipikia watoto chakula,
Naam. Mhm.
alikuwa mpishi.
Naam.
Sasa kuna siku aliniambia alikanda chapati, maana kijana ambaye alikuwa akikanda chapati hakukuja.
Mhm. Naam.
Sasa hapo ndio kutoka shule akasikia kifua kimembana.
Naam.
Ikifika Sunday alinielezea habari ya kifua, nilikuwa nafikiria ni just a normal pain.
Mhm. Mhm.
Alafu nikamwambia basi fanya hivi, mimi naenda kanisani, njoo kanisani kwa sababu tuombe.
Naam. Naam.
Alafu akaniambia nywele yangu ni mbaya, yafaa niende blow dry. Nikampatia pesa akaenda blow dry.
Naam.
Alipo akaenda blow dry, hapo ndio amesema baadaye akasikia kifua kimemzidia kidogo.
Mhm.
Sasa akaona njia mzuri akimbie Wema, hospitali ambayo tulikuwa naye karibu ni hiyo hiyo Wema.
Naam.
Sasa alipokimbia hapo Wema, akaelezea daktari, ikiwa mimi niko kanisani, ya kwamba anasikia maumivu kwa kifuani.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Alafu daktari akamwambia hiyo ilikuanzia lini? Akamwambia ni juzi juzi tu.
Mhm.
Alafu akamwambia lala hapa tukupime. Hizi vitu ya kuweka kwa masikio na kuweka kwa tumbo, sijui jina lao vile inaitwa, madaktari ndio wanajua.
Aha.
Akaniambia daktari akachukua hiyo kitu akaweka kwa kifua, alafu akaweka kwa kitovu.
Mhm. Naam.
Daktari akamwambia ya kwamba hiyo tunasikia kama maji iko chini ya kitovu hapa, na hii maji yaweza oshesha matumbo yako, matumbo inaweza oza.
Naam. Naam. Itafanya matumbo yaoze.
Itafanya matumbo iozwe.
Naam.
Sasa akamuuliza hiyo maji inaletwa na nini, mbona habari ya maji? Akasema huenda ikawa umbu wa Mombasa hapa imekuuma na imeleta hii shida.
Mhm. Naam.
Sasa by the way, kuna njia tutoe hii kitu bila operation.
Mhm.
Sasa yeye mwenyewe akasema, daktari pia akamwonyesha picha zingine ambayo ziko kwa wall, mtu ambaye mguu yake iko na malenga malenga.
Mhm.
Sasa akalipoona hivyo akaniambia alikuwa na uoga mingi sana, akaona hiyo kitu akasema ya kwamba kama matumbo yaweza kuwa hivi, sasa mimi nitakufa. Basi akakubali daktari atoe hiyo maji.
Hiyo hiyo siku ambayo alienda.
Daktari
Hiyo hiyo siku akakubali.
hiyo mahali hapo.
Naam.
Akasema basi kama uko na njia ambayo utanisaidia naye basi nisaidie, maana wewe ni daktari unajua.
Naam.
Haya basi daktari akachukua sindano akadunga kwa utumbo vile amenielezea, akasikia maumivu.
Naam. Mhm. Naam.
Alafu akarudi upande nyingine ya left akadunga, akaniambia amesikia uchungu zaidi mpaka akalia.
Mhm.
Alafu wale wakatoka nje wakakaa watatu hapo mlangoni, vile yeye mwenyewe alinielezea.
Naam. Naam. Mhm.
Wakakaa pale mlangoni wakazungumza, wakarudi wakasema, mama, hii maji solution tutoe, basi tunatoa na sehemu ya siri ya mbele.
Mhm.
Sasa hao wakaingiza wakachokora, na akasikia maumivu vile kuliko vile alikuwa anasikia hizo kwa sindano mbili.
Hawakumdunga dawa yote ya kuzuia makali ya uchungu labda.
Hakuna, ameniambia hakuna dawa yoyote. Baada ya kufanya hayo ndio akaambiwa matibabu hizi zote ni shilingi 4,000.
Naam.
Akasema mimi niko na 2,000 mkononi. Wakamwambia basi ikiwa utarudi kwa kliniki kurudi na 2,000.
Naam. Mhm.
Akajikokota akafika nyumbani. Mimi nilipotoka kanisani simu yake ilikuwa imeharibika, watoto walikuwa wameharibu terminal.
Naam. Naam.
Sasa nilipotoka kanisani nikakuja nyumbani nikapata mtu ambaye ametoa blouse akabaki na skati, akigaagaa kwa floor, yualia, na hakuna mtu, watu wote walikuwa wameenda kanisani.
Mhm. Yuko peke yake kwenye nyumba.
Sasa yuko peke yake na yualia hapo. Sasa nikasema ha?
Ukachukua hatua gani, Dominic? Ukachukua hatua gani ulivyomwona mke wako vile?
Mimi nikambeba mpaka hapo hospitali na risiti, na wakakubali huyo mama alikuwa hapa.
Naam.
Sasa tukakaa tarehe 10 hiyo mwezi wa 11 mwaka jana 2019, tukakaa hapo hospitali tukalala, tarehe 12 tukalala, tarehe 13 naona huyo amezidiwa zaidi.
Mhm. Naam.
Tarehe 14 sasa mimi nikaamua, kwa sababu ni mtu ambaye sasa haezi ongea, anatapikia mahali amelalia hapo na tumbo imefura, utumbo ilikuwa imefura zaidi.
Mhm. Naam. Mhm. Akiwa hospitali, Dominic akiwa hospitali alikuwa anapokea matibabu yoyote hizo siku ambazo mmelalapo?
Sasa walikuwa wanampatia nini drips maji ya hapo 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 Wema.
Naam. Mhm.
Sasa nilipomtoa hapo daktari, nikamuuliza daktari, niambie unatibu nini, maana huyu tumbo lake inazidi tu kufura.
Naam. Naam.
Nitakuelezea. Na nimetoka hapo basi, nikamwambia ya kwamba wewe nipatie kitu unatibu hapa, summary, nipatie summary.
Naam. Ili uone.
Akaniambia summary nitakupatia. Baadaye akaona mimi sasa naona mtu wangu anataka kukufa, basi nikasema ya kwamba wacha nibebe huyu mtu wangu nimpeleke hospitali nyingine.
Ukafika
Ananiambia oh, ha?
Coast General.
Nikambeba mpaka Coast General.
Naam.
Basi watu wa Coast General nikamaliza masaa 3 ikiwa bado hawajamhudumia pale emergency.
Hey.
Masaa 3 ikiwa yuko hapo emergency. Haya, baadaye trainee mmoja akakuja akaniuliza, kwani shida ilikuwa nini?
Mhm.
Nikamwambia mimi sijui shida, naona utumbo ndio imefura na nimemwelezea vile huyu alikuwa amenielezea.
Naam. Naam. Naam.
Alafu trainee akasema, mimi tumepokea simu, nimeambiwa tumepokea simu hapa ya kwamba huyu alikuwa anatoa mimba. Nikamwambia hii habari ya mimba mimi sijui, hata hii habari ya mimba wewe ndio unaniambia. Yeye hapo nielezea. Na wakati mimi nilikuwa namuona alikuwa hana mimba, na huyu alikuwa anaenda wapi?
Naam.
Alikuwa anaenda kwa family planning. Sasa anaweza pata mimba kivipi? Basi wakachukua kitabu wakaenda naye pale wakajaza hiyo kitabu. Mimi sina sei, maana mtu wangu naona yuakufa.
Unataka
Nikanyamaza kulalamika. Ha?
tu apate matibabu kwa ufupi wewe.
Nataka tu apate matibabu. Sasa mimi nikafunga mdomo nikasema ya kwamba wacha mtu wangu apone, mimi hata hayo basi ya habari ya mimba nitajua kama huyu alikuwa na mimba ama alikuwa hana mimba, ni mambo tu ya kusema.
Mhm.
Sasa yes,
Pengine Dominic alisaidika mke wako baadaye baada ya kuchukuliwa na huyu trainee?
wakamchukua daktari mwingine akakuja akasema hii jambo lazima iende mpaka wapi? Kwa picha, kwa sababu utumbo ambayo imefura hii lazima tujue kwa picha.
Mhm. Naam.
Picha ikatoa upande wa ubavu imedungwa sindano na imetoboka, iko na tundu kubwa sana.
Mhm.
Ndio wakaanza kutoa maji. Kesho yake tarehe 15 akapelekwa operation saa 7:30 mchana, akatoka saa 1:30 usiku.
Mhm.
Hapo ndio matibabu yake ikaendelea.
So baada ya kutibiwa, mbona afya yake inazidi kudhoofika tu, Dominic?
Wajua ile colostomy ambayo imetolewa nje ika create ugonjwa mingi sana, hata iko kwa kitabu hapo, hata iko kwa nini, kwa summary ambayo wameandika hapo, kila ina ugonjwa, kwa sababu hapo yatoa maji kiwango cha juu, kidney haipati maji enough, hapo ya madini yani calcium zinatoka nyingi sana kwake.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Sasa ina create ugonjwa zingine kwa sababu hapo iko open, na ilikuwa iregeshwe Januari, na hiyo Januari madaktari walikuwa wamegoma pale Coast General.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa alafu hapo ndio akazidi kudhoofika zaidi.
Hivi tunavyoongea tunaona kwamba mke wako afya yake inazidi kudhoofika tu.
Yes.
Una mipango gani, Dominic?
Yes. Mimi nimejaribu kuongea na daktari huyo tutibu mama mpaka ikashindikana, mpaka nikaita media K24 mwezi wa pili, ndio mwanzo mzee wa mtaa, ndio majirani wakaenda wakaita mzee wa mtaa, wakamwambia huyu anakufa ndani ya nyumba na mwenye amefanya hii yuko hapa na tunamuona na mama yuakufa.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Wakati huo mama alikuwa ako hali mbaya sana, mpaka hata haezi hata kuinua kichwa. Ndio mzee wa mtaa akaenda akamleta na akasema atatibu mama. Nikamwambia Richard ambaye mwenye Wema, Ya kwamba umeshanidanganya mara nyingi sana kwa simu nikikupigia simu.
Naam.
Kama utatibu mama, basi tuandikishane mbele ya mzee wa mtaa hapa, utatibu mama. Aliposikia hivyo akakataa.
Kwa hivyo hamkuandikishiana.
Akakataa, akasema yeye hawezi andikishana.
Dominic.
Baadaye nikaita media.
Naam.
Nilipoita media K24 wakaenda pale.
Naam.
Kesho yake wakakuja wakanioji. Kesho yake wakarudi tena. Wakanielezea walienda pale wakapata hapo watu wamefunga mlango, wakaacha wagonjwa na wakakimbia. Baadaye wakanioji tena. Hao pia wamekuja na story ya hii mimba. Nikasema basi kama ni story ya mimba, siku ile nilimuuliza anatibu nini? Kwa nini hapo nipatie summary nijue ya kwamba alikuwa huyo mama ako na mimba.
Dominic.
Hapo nikasema ya kwamba hata kama ni alikuwa anatoa mimba, mimi ni bwanake, mbona hakuniita habari ya hii mimba?
Dominic, mara mwisho kuongea na Daktari Richard ni lini?
Yes.
Mara mwisho kuongea na Daktari Richard ni lini?
Ni kitambo, kwa sababu alikuwa hataki kuongea na mimi, akaweka pasta ambaye anaitwa Matthew SDA Church Majaoni, ndiye alikuwa akikuja akiniongelesha.
Naam. Tunapoongea asubuhi ya leo, Mkenya anayekusikiza na mashirika ya haki za kibinadamu yanayokusikiza na serikali ya Kenya inavyokusikiza, unataka msaada gani?
Apate matibabu, apone.
Naam. Naam.
Yes.
Hali imekuwa ngumu sana pale nyumbani ama vipi?
Hali ilikuwa ngumu mpaka nikatolewa ndani ya nyumba, nikakaa chini ya miti mpaka mama mjane mwingine ndiye amefunga mahali duka, alikuwa akishonea nguo akinisaidia niweke mgonjwa ikiwa mvua yanyesha.
Yaani mumetoka nje na watoto wako sita na mke wako na ni mgonjwa na matumbo yako nje na mmefungiwa nje kwa sababu ya hamjalipa kodi ya nyumba.
Yes. Yes, mwezi miwili mpaka mtu mwingine ndiye ametoka akasikia hii habari kupitia kwa bibi yake, akatoka Nairobi ndiye akakuja akanilipia nyumba miezi miwili, na hiyo ndio mama akakubali kutoa vitu vyangu vile tulitoka kwa nyumba, na ndiye akafunga main gate, hakuna mtu ambaye anaweza ingia.
Wow. Naam. Naam.
Hata dawa za mama ilikuwa hapo ndani ya nyumba, hata nguo zetu zote zilikuwa hapo ndani ya nyumba.
Wow.
Ni vitu ambayo tulitoka naye safari ya kwanza, ndio akafunga main gate.
Watu wana unyama aina gani? Itakuwa tunarudi kwako Dominic. Sasa hivi nataka mtafute Daktari Richard ili tuweze kufahamu anasemaje, na najua unasikiza redio, utakuwa unamsikiza anavyosema.
Yes.
Tukirudi kwako pia utakuwa na nafasi ya kuweza kujibu yale masuala ya daktari amesema.
Sawa.
Ni Dominic Odhiambo ambaye ni mume wa Josephine ambao unasikia masaibu ambayo anapitia. Yaani wewe umeenda kutafuta matibabu fulani, umedungwa sindano, umetoboka, na daktari anajaribu kudanganya kwamba ilikuwa mama anataka kuavya mimba ikaenda vibaya. Ameenda Coast General pale, matibabu yakachukua muda zaidi 3 hours kabla hajapata kusaidika. Mtu ambaye anaishi katika nyumba yao pia amewafurusha nje, dawa zake ziko ndani, masaibu ambao anapitia Dominic Odhiambo na familia yake. Hivi namtafuta Daktari Richard Mutoni ambaye ndio daktari ambaye alikuwa anashughulikia swala hili zima. Dr. Richard, habari asubuhi.
Yeah? Nzuri.
Mimi naitwa Billy Mia, nakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Okay.
Umeamka salama asubuhi ya leo?
Yeah, nimeamka salama.
Ushafungua kliniki kama bado unafungua baadaye?
Bado nakimbia kazini.
Aha. So daktari, nakupigia simu kwa sababu ya story ya Josephine Ogega ama kupenda Keo. Ni patient ambaye inafahamishwa kwamba alikuja katika hospitali yako mwaka jana tarehe 10 Novemba, na ni kama matibabu uliyompatia hayakwenda vizuri na mpaka sasa anazidi kuumia kwa sababu ya shida ya utumbo.
Yeah?
Pengine daktari, unamfahamu Josephine?
Namkumbuka ya.
Alikuja kwako akitaka matibabu gani labda?
Ni kitu nitaweza sema siwezi kuongea matibabu ya mgonjwa. Unajua inakuanga confidential kwa nini?
True story. True story, true story.
Yeah.
Hapo nakubali. Pengine anadai kwamba katika hali ya kumtibu ulimdunga sindano ambayo ili affect matumbo yake na yakatoboka.
Yeah.
Ni kweli?
Hiyo sio ukweli, lakini na siwezi kusema siwezi kusema matibabu nilimpatia ni kulingana na vile alihitaji, tukamrefer.
Naam.
We received the patient, tukaona hali yake haikuhitaji matibabu yenye angepata hapa, tukamrefer Coast General.
Ulimwandikia barua referral?
Mwandikia barua ya.
Na tumeongea na mume wa Josephine, anasema kwamba haukuwa wazi ulikuwa unamtibu mke wake ugonjwa gani, kwamba ulimnyima na ulikataa kumwelezea. Alipofika Coast General akaelezewa kwamba ilikuwa mke wako anaavya mimba. Pengine labda mbona hukuwa muwazi na mume wa mgonjwa wako?
Sikuelewi vizuri, lakini kumanage mgonjwa, kuwa muuaji, yeye mwenyewe hakuja, nafikiri hakuja na bibi yake, tukamrefer.
Naam. Naam.
Lakini all the documentation and everything iko na tumepeana kulingana na the relevant bodies zenye zinaangalia hiyo nini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo siwezi kudiscuss juu ya mambo ya mgonjwa. It is confidential to my capacity. That I gave this treatment, I injected this, I did not inject this.
Nakuelewa daktari.
That does not bring a good picture. But whatever she's talking about,
Naam.
the relevant bodies are looking at it. And it is not something that is new.
Naam.
And when they come up with the solution, it's just to see the way forward. So mambo ya mgonjwa, actually I can't, it's not good for me to start saying this, alidungwa sindano, hakudungwa.
Daktari. Daktari, hii kliniki yako hapo New Wema Hospital imekaa pale kwa muda gani?
It is not fair. 6 years.
6 years. Na imesajiliwa.
Yeah.
Tatizo ni kwamba tukitafuta hospitali ya New Wema Hospital hatuipati. Tunapata Wema Unity Healthcare. Pengine hospitali yako ni ipi kati ya hizi mbili?
Maybe mahali walienda ni hospitali ingine kuliko hii. I don't know. Sasa kama unapata hiyo, I don't know what you are getting in the but it is registered actually. It is registered. All the papers are here. That's why
Under which name?
Under which it is Wema Unit Healthcare Limited. It's a company. It's a company.
Ambapo ni mgonjwa ambao alikuja kwako ukamwona, lakini huwezi kudiscuss, ni doctor patient confidentiality. Hapo tunakubali. Now kuna madai kwamba daktari, wakati ambapo unafuatwa na waandishi wa habari kuja kuulizwa maswali, ulijaribu kumuonga mwandishi wa habari wa KTN Tobias Chanji na 200,000.
Yeah, I'm not saying yes, yeah, I'm saying yes, we have come to that point. Actually, the one that alisema anaongwa ule ni court processor. Alikuwa anampatia barua and I've sent that letter to you. Ile sio, that's not me. That is not me in that photo.
Yule si wewe, ni mtu ulikuwa umemtuma.
Ile sio mimi, sio. Ni vizuri umeongea hivyo brother yangu.
Naam.
Ile sio mimi kabisa. That is a court processor who with an advocate with that letter, and that letter are even I've sent it to you with the relevant information that I'm trying to give.
Ni mtu. So ulimtuma ampelekee barua.
Sio mimi, ni wakili, ni wakili.
Aha, alitumwa na mahakama. Na si hongo.
Ni wakili, unajua nani, I don't know who he is.
Billy.
Alikuwa anaongea na mimi kwa simu lakini hakuwa anajua na mimi nikatuma nikaambia wakili nikatuma gari yangu walipokutana sasa hakuwa anajua ni mimi tulikuwa na yeye.
Naam.
Sasa yeye aliona ni mimi, kumbe ni court processor. It is not friend.
So ni madai ni madai ambayo unaekelewa kwamba ulikuwa unajaribu kuonga mwandishi wa habari.
It is not me. Ai, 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 ai. Ile ndio sasa iko mbaya. That is not me. It's not me, my friend. Ile ni madai inawekewa kabisa kabisa.
Daktari,
Unajua sasa kuharibu facility niko nayo tumeweka kusaidia wananchi.
bila shaka na tunajua madhumuni ya wewe kuanzisha kliniki ilikuwa ni kusaidia wananchi. Na kwa mfano kama kuna kitu kimeenda mrama daktari, naamini kwamba kama daktari, ethics za madaktari na kwa nini ulianzisha kliniki na kusaidia madaktari ni kwamba kusaidia wananchi.
Ni kusaidia wananchi.
Kwa mfano kama kitu kimeenda vibaya ni kusaidia. Mbona hii story inakutoka daktari, na inaonekana kwamba hautaki kusaidia? Pengine nini kimekoseka pale daktari?
Maybe we could be having a personal nini, because the husband of the wife ni rafiki yangu sana.
Naam.
Na tumekaa na yeye sana.
Naam.
Maybe we could be having a personal problem. We will sit and talk. Are you getting me?
Do you have personal problems with Dominic?
No, maybe. Maybe to him, he has personal problems.
Ushamzungumzia na kumweleza kwa nini unasema mambo uongo kunihusu labda?
Ati kwa nini?
Ushamzungumzia Dominic na kumweleza kwa nini anaongea mambo ya uongo kukuhusu labda?
Mimi nimejaribu kumuita.
Naam.
Lakini anakataa. Amekataa hata nimemuita. Hata hiyo barua wanasema ati mimi ndio nilikuwa napeana hongo.
Naam.
Ile ni barua hata nimeshamuita tukuje tuketi tuongee. Lakini amekataa kabisa. Na nikimpigia anasema ako busy anahudumia mgonjwa. Sasa could be akona personal issues which you can, sababu is not somebody that I don't know.
Kuna barua ambayo uliandika daktari, ambayo ulikuwa na unasema kwamba alikuwa Josephine anajaribu kuavya mimba, so ulikuwa unataka Dominic asign ndio ionekane alikuwa anaavya mimba, akakataa kusign. Hapo ndo tofauti zenu zikaanza.
Ukiingia kwa mambo ya matibabu hapo sasa siwezi kuanza kuongea juu ya hiyo, my friend. Hiyo nimekataa kabisa. Yaani ukiingia kuhusu ati mambo ya matibabu juu ya mgonjwa, sasa unanirudisha tena nikwambie juu ya mgonjwa what I was dealing with.
Ushajaribu
That's confidential. Hiyo iko kwa notes na iko kwa general na iko irrelevant bodies.
Daktari, you're being very economical with the truth. Ningeomba tu ufunguke uongee nami kwa sababu haina haja unifiche fiche mambo ambayo yako wazi. Pengine daktari, ushajaribu kumtishia huyu mume ama hii familia na mawakili?
No.
Na mawakili?
No.
Haujawahi?
No.
Tumepokea visa vitano vya wagonjwa wengine ambao wamekuja katika kliniki yako wakijitokeza na kusema kwamba huduma zako
No. Let me not discuss so much about the patients. The records are there. I'm getting late somewhere. I've given you enough time, and I'm being waited in the meeting. You were asking me about a specific patient.
So the thing is, huyu mgonjwa wewe ulimhudumia kenda zake, na haya madhara ambayo anamkumba sasa hivi wewe sio sababu. Kwa ufupi unasema hivyo.
I don't, it doesn't run on my line of practice. It is somewhere else.
Nimeshukuru sana daktari kuweza kuongea nami asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha.